ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. وقال الله في محكم تنزيله: إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. أما بعد, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumeonelea tuingie katika mada hii ambano kuna mahali itakwenda ifungamane na mambo ya saumu. Kuna hili jambo la wajib kuwa na imani na amri ya Mwenyezi Mungu ama kadhaa ama qadar ama kudura ambayo ni maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyopangilia. Fahamuni anna al-imana bil-qada'i wal-qadar, mfahamu kuwa hili suala la kuwa na imani kwa amri ya Mwenyezi Mungu ndio inapita na kudura yake, huwa ahadu arkanul Islam, huwa ahadu arkanul imani sita, ni moja katika nguzo sita za iman allati bayyanaha nabiyyu sallallahu alayhi wasallam bikaulihi, alipobainisha mtume rehma na amani zimuendee katika kauli yake, al-imanu iman an tu'minu billah, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairuhu wa sharruhu. Iman ni kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, yeye ndiye muumba, yeye ndiye anastahiki kuabudiwa, na vile vile kuamini kuna malaika wake, na vile vile kuamini kuna vitabu vyake, na vile vile kuamini kuna wajumbe wake, kuna mitume wake, na vile vile kuamini ile siku ya mwisho. Yani wewe kaa katika maisha yako katika dunia hii, lakini ujue kuna siku itafika utakatika na utafika katika maisha yengine na utaulizwa maswali. Watuminu, hapa ndiyo mada yetu, watuminu bilqadar khairihi khairuhu wa sharruhu, yani kuamini kudura, anakadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kheri na shari, katupangia kuna imani na kuna kufru. Kwa hivyo hizi vitu vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vinakwenda vyote katika maisha yetu, iwe kheri iwe shari. Haya matukio yote yanayotokea kayakadaria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa kukikadiria. Hili ni funzo la kutufundisha kuwa yale matukio yote yanatokea katika yale yanatuzunguka ama katika maisha yetu, chochote, matukio yote kad alamahu Allah, Mwenyezi Mungu ana habari nayo na kayakadiria.
Na ni kutaka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwa moja tutakwenda katika al-imanu bil qadar yatadhammanu arba'u darajat. Haya mambo ya kuamini kadar yanagawanya katika daraja nne. Daraja la kwanza, al-iman, uwe na imani ama uitakidi bi anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, alima al-ashya, ana habari na vitu vyote, kabla wujudiha, kabla ya kuweko vitu vyovyote, kitu chochote, maumbile yote, kabla wewe, kabla hata hujaumbwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ana habari mpango wako wote huko. Athani, daraja ya pili, al-iman, kuwa na imani bi anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kataba kulla shay'in, kaandika kila kitu, fi lauhil mahfudh, kaandika kila kitu katika ule ubao mtukufu uko mbinguni. Ndo kasema Mwenyezi Mungu, alam ta'lam anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wal ardh inna fi dhalika fi kitab inna dhalika ala Allahi yasir. Amfahamu hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ana habari yote ya yale yaliyo mbinguni na katika ardhi, yamo ndani ya kitabu. Kwa hivyo kayaandika yote. Katika aya nyingine anasema ma asaba min musibatin fil ardh, ukiwasibu msiba wowote katika ardhi, wala fi anfusikum, au katika nyoyo zenu, illa fi kitab, habari zote hizi zilishapangwa, ziko kwenye kitabu. Min qabli an tabraaha, hata kabla ya matukio. Inna dhalika ala Allahi yasir, kwa hilo kwa Mwenyezi Mungu ni nyepesi. Athalith, daraja ya pili, al-iman, ni kuamini bimashiatillahi, kutaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, likulli hadithin, katika kila matukio, wa kudratihi tamma alaihi, kuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kapangilia. Kala Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu, wama tashauna illa an yasha Allah, yale mnayoyataka lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayataka yawe. Arabiu, ya nne, al-imanu bil infiradillahi biwujudihi kulla makhluqat. Hapa ni kuwa na imani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye kaumba viumbe vyote, hata kabla havijakuwa. Yeye maumbile yote yale unayajua, maumbile wacha wewe, pingu na ardhi na vilivyomo. Wa huwa khaliqu wahdahu, na yeye peke yake ndiyo muumba. We na imani. Wama siwahu, na hakuna kingine katika makhluku kiumbe ndiyo kimefanya hiyo kazi. Ndo Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, Allahu khaliqu kulla shay'in. Mwenyezi Mungu kwanza anaanza Mwenyezi Mungu na moja katika majina yake anasema Allah, Mwenyezi Mungu, khaliqun, sifa, ndio mwenye kuumba, kulla shay'in, kila kitu.
Hapa kila mtu wote, hata zile dini zingine, kila mtu anakubali vyote vimeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndio Mwenyezi Mungu anatoa challenge, anasema hadha khalqullah, wewe na vyote hivi kaviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatoa challenge, anaambia fa'aruni madha khalaqa alladhina min duni. Kuna viumbe vingine, kuna mawe mengine yanaombwa huku, kuna watu wengine wamefanywa waungu wanaombwa. Hebu nionesheni katika sehemu waliloliumba, ikiwa ni maji, ikiwa ni mti, nionyesheni tu. Anatoa challenge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, takdiru Subhanahu wa Ta'ala li ashya ala nawain, kukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vitu kuna aina mbili. Ya kwanza, annau al-awwal at-taqdiru al-am shamil likulli kain, ni kukadiria vyote, viumbe vyote, maumbile yote. Wa huwa maktubun fi lawhin mahfudh, kama tulivyotangulia, yote kaumba, halafu vyote vimeandikwa katika huyo ubao mtukufu huko mbinguni. Fakad kataba Allahu, hakika kaandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fihi makadiru kulli shay'in ila an taquma saa, kaandika Mwenyezi Mungu kila kitu, kila kitu kakadiria makadirio yote yanayotokea mpaka kisimame kiyama. Kama fil hadithi alladhi rawahu Abu Dawud wa ghairahu, kama hadithi iliyopokewa na Abu Dawud na wengine wao, min Ubaida, kutoka kwa Ubada bin Samit radhiyallahu anhu qala, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, msikia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee, anasema awwal ma khalaqa Allahu, cha kwanza alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala, alqalam. Kala lahu uktub, kaiambia kalamu andika. Kala wa ma aktub, kalamu ikauliza niandike nini? Kala aktub makadira kulla shay'in hatta taquma saa, andika makadirio ya kila kitu mpaka kisimame nini? Mpaka kisimame kiyama. Wa hadha takdiru yaumu jamiul makhluqat, hii takdiri inahusu vyote, maumbile yote, viumbe vyote. Wa anwa'i thani, na aina ya pili ambayo inagawanyika tena mara mbili, ni kukadiria kulikogawanyika katika takdiri ya vyote na aina yake. Anau al-awwal at-takdiru al-umri, inakadiriwa sasa ni takdiri ya kiumri. Wa huwa ma yajri, ni yale yanayompitia ala kulli insan, yale yanampitia mwanadamu. Kwa nini tukamtaja mwanadamu? Yale yanampitia mwanadamu. Kwa nini tukamtaja mwanadamu? Kwa sababu mwanadamu ndiyo kiumbe kitukufu kwenye hii ardhi, huyo ndiye ana masuhulia. Hatuwataji hao wanyama wengine, tunamtaja huyu mwanadamu ambaye yale yanayompitia fi muddati umrihi, katika maisha yake, fi hadha alhayat, katika haya maisha. Kama fi hadith Ibn Mas'ud, kama vile ipo katika hadithi ya Ibn Mas'ud maaruf katika ma yuktab ala janin, kinaandikiwa kinakadiriwa kile ki embryo, kile kiko kwenye tumbo la mama.
Kinakuja kinaandikiwa huwa fi batni ummi, katika 40 ya kwanza yanaanza maji, inaanza tone la manii, inakuja nini? Pande la damu, pande la damu hilo siku 40, pande la nyama siku 40. Haya nyama kuchanganyika na mifupa mpaka unaanza 40 nyingine ya nne, anakuja malaika anakadiria na kipa ajali, kinaandikiwa ajali yake, wewe utaondoka duniani hivi. Kinaandikiwa rizquhu, anaandikiwa riziki yake mwanadamu huyo huyo bado ako kwenye tumbo la mamake. Wa amalihi, na linaandikiwa kazi yake. Wa shakwatihi, na kinaandikiwa mashaka yake ama utesi wake. Wa saadatihi, na kinaandikiwa vile vile furaha yake, kitaishia kwenye furaha gani? Kimeandikiwa hichi ni cha peponi, hichi kitakuwa kwenye raha, hiki kitakuwa kwenye matatizo. Hayo yanaandikwa. Aina ya pili, alkadaru hauli. Haya, hii sasa ni kadari ya kimwaka. Ile ya kwanza tumesema ni umri ambao anapitia mwanadamu katika maisha haya, amekadiriwa. Ya pili tumesema ni kadari ya kimwaka. Wa huwa ma yukaddiru fi lailatil qadr, na ambako kuna hadithi hapa yanakadiriwa mambo katika ule usiku wa cheo. Ukipata Lailatul Qadri, ule usiku wa cheo, kuna mambo yanakadiriwa ya kimwaka, miwikai ya matukio ambayo yatakayotokea mwaka mzima. Kama qala, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fiha yufraku kullu amrin hakim, zinapita hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, makadirio katika huo usiku wa cheo. Ndio ambia ng'ang'ana na hii Lailatul Qadr, ng'ang'ana nayo, unapita usiku huu wa cheo kila mwaka. Wathalithu, na aina ingine katika hii aina ya makadiri ya pili, atakdiru alyaumi, ni makadirio ya kila siku. Wa huwa ma yukaddiru min alhawadith, ni yale anayokadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na matukio ya kila siku katika maisha, mauti, iza, wengine kupewa iza, kupewa ufalme, wengine kupomoka, kupewa udhalili, wa ghairuhu, na mengine, kama fi qaulihi, katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kullu yaumin huwa fi sha'n, habari zote zinakwenda kila siku, Allah Subhanahu wa Ta'ala ana habari nazo. Hapa tuchukue, kuna mfalme mmoja alikuwa basi ufalme wake umezidi, akikuuliza swali tu ukishindwa ni kujibu swali, basi anasema upigwe upanga uuawe. Basi akaendelea hivyo, akikutana na wewe tu kuchochoroni tu pa, akikuuliza swali ukishindwa kujibu swali anasema upigwe nini? Pigwa panga. Basi mwanazuoni mmoja akasikia, hapana bwana, hii imezidi bwana. Swali tu mtu wangu, swali tu unaulizwa mtu wangu, unapelekwa ile mbio mbio ya Shakahola. Hapana, huu mfalme vipi? Amekosa ile thamana ya kujua umuhimu wa watu. Basi huyu mwanazuoni akasema, mimi bwana, mimi nitakwenda hayo maswali nitakwenda jibu. Pia bwana, mimi ninakuja nataka jibu maswali yako, lakini mpaka uite watu wote, watu wakaitwa wote pale Moi Stadium. Pale Moi Stadium kuna jukwaa lile La watemi. Basi mfalme yako watu wamejaa. Basi yule mwanazuoni mfalme akasimama akaambia na kuuliza swali. Unajua kawaida yake ukishindwa ni kujibu swali unafanya nini? Unapigwa panga. Basi yule mfalme akamuuliza, kuna farasi wake yuko kule chini, kama vile watu wana jeshi lake askari farasi. Ambaye ule farasi wangu bwana ana manyoya, hebu niambie hisabu ya yale manyoya ya farasi wangu. Watu wakajua bwana, huyu mwanazuoni hapa shapigwa nini? Panga. Akaambia hisabu ya manyoya ya farasi wako ni kama nyota walioko mbinguni. Wasikia hikma hiyo? Farasi, jawabu lako, hesabu ya manyoya ya farasi wako ni kama hesabu ya nyota walio mbinguni. Mfalme akaambia, wacha basi nikuulize kaswali kingine mboga kabisa. Basi akaambia, nataka wewe uniambie katikati ya dunia ni wapi? Basi yule mwanazuoni akaambia, swali mboga sana hilo. Akaambia swali la, akaambia bana, wewe ukipiga 360 utarudi hapa hapa, umefanya nini? Umesimama. Ukienda junubu, ukienda kaskazini uzunguke, utarudi wapi? Hapa hapa umesimama. Ukienda shamali, ukienda kusini uzunguke, utarudi wapi? Hapa hapa ninasimama, ndio katikati ya nini? Ya dunia. Mfalme akaambia basi la mwisho mboga kabisa, kwa sababu ya jeuri yake akamuuliza, hebu niambie saa hii Mwenyezi Mungu yuwafanya kazi gani? Mwanazuoni akaambia, wewe wataka kujua Mwenyezi Mungu anafanya nini saa hii? Akaambia basi hili swali itabidi tulifanye na matendo na action. Sasa si maneno tu, itabidi tulifanye na nini? Na action. Mwanazuoni akaambia jibu lako, aambia naomba wewe, kuna taji la mfalme ama ule upanga. Kaambia bana, mimi nataka hilo taji lako unipe, halafu na mimi nikupe hichi kilemba changu. Mfalme akasema hilo tu, akateremsha, kikateremshwa taji lake lije kofia la kifalme, na yeye akapeana kofia, akapeana kilemba. Mwanazuoni akavaa taji, mfalme akavaa nini? Akavaa kilemba. Kaambia bana, na nataka bwana, nataka hiyo panga yako bwana ya ufalme, na mimi nikupe hii fimbo yangu tu ya kutembelea. Basi ikaletwa, tuelewana, upanga wa kifalme, mfalme akapelekewa nini? Akapelekewa fimbo. Akaambia mfalme, mimi bana nataka hilo joho lako bwana la kifalme, na mimi nikupe hili langu bwana la kiwanazuoni. Basi likateremshwa joho la kifalme, akavaa mwanazuoni, na mfalme akavaa nini? Joho la nini? La mwanazuoni. Basi akaambia mfalme, mimi nataka uteremke uje hapa, tuelewana. Akateremka mfalme akaja pale mwanazuoni, na mwanazuoni naye akapanda pale juu kwenye jukwaa, tuelewana. Alipopanda pale juu kwenye jukwaa, mwanazuoni akauliza, nani mfalme wenyu? Siendi amebeba vitu vya nini? Vya nchi. Akaambia ni wewe, ni wewe ndio mfalme wetu. Basi kaambia ule sasa ule aliyokuwa mfalme, sio unataka kujua kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, eh? Sawa. Akaambia Mwenyezi Mungu umtoa aliye chini. Sio nataka kujua kila siku Mwenyezi Mungu anafanya nini? Umtoa aliye chini akamweka juu, tuelewana, akampandisha juu, na aliye juu akamweka hapa, akampeleka chini. Kaambia sasa mimi nitakuuliza swali, ukijibu, tuelewana, ukijibu na kuacha uhuru, ukishindwa kichwa chako tunafanya nini? Tunahalalisha. Wafikiri alijibu swali? Hakujibu. Kwa hivyo watukufu wa Islam, ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna hadithi inasema wewe nafsi yako iko kwenye vidole vya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yani inabadilika hivi, leo unakuwa hivi, leo yani unajisikia uko hivi, kesho iko hivi. Ndio kila siku Mtume katufundisha, unasema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala taatik. Yani wewe Mwenyezi Mungu ithibitishe nafsi yangu katika dini yako, na kama unaipeleka ipeleke kule kwenye nini? Kwenye toa, kule kwenye nini? Kwenye maamrisho. Hapo mbele tutakapokwenda utakuta mwanadamu ako na amepewa uwezo. Amepewa nini? Amepewa uwezo pamoja na kukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini lolote atalifanya ni kutaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amekadiriana ka uwezo ka kufanya right na kufanya nini? Ka kufanya wrong. Kwa hivyo ni sababu tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaamrisha maamrisho, kakupa sababu ya kufanya nini? Ya kuyaendea nini? Yale maamrisho. Na vile vile kaumba ambayo yale ambayo ni ya shari, lakini kakuambia hizi sababu ukizifanya zitakupeleka kwenye nini? Kwenye shari, katika maasi. Hizi sababu ukifanya zitakupeleka wewe, zitakupeleka peponi. Hizi sababu, hizi ni sababu za kukufanya wewe uingie katika, uwe katika na furaha katika dunia mpaka maisha yako wapi? Akhera. Na hizi ni sababu ukizifanya zitakupeleka wapi? Zitakupeleka wapi? Zitakupeleka kwenye shari, yani zitakupeleka motoni ukizifanya hizi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii kwa sababu ulikadiriwa wewe basi kwenye tumbo ukae usema Bwana Mwenyezi Mungu, Bwana wajua aliamua. Wengine wakiamua fanya mema, mtu sema mimi Bwana wajua kama mimi nakadiriwa mimi Bwana ni watu wa wapi? Wa motoni. Yani kuna watu ukiwakuta mahali, bwana tufanyeni wema bwana, anakwambia bwana si tumekadiriwa nini? Ikiwa si tumekadiriwa si ni watu wa wapi? Wa motoni, tutakuwa watu wa wapi? Wa motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama tujazauna illa kuntum ta'malun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalipa hiyo nafsi yako yale matendo, hata angalia ile kadari amefanya nini, atakulipa matendo yako. Ndo huyo anasema weka wegane wewe eka na weka huru ni wewe eka. Kwa hivyo kila mtu ajitahidi. Kwa hivyo la mwisho tumemalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale matukio hata ya kila siku, hata Mwenyezi Mungu yote ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka kuondoka kwako huku duniani. Ndio usikate tamaa. Watu wamefika, mtu anakata tamaa katika dunia, maisha sijui yamekuwa magumu, ama mtu ako na maradhi ya poni, basi wewe uanze kujitoa bwana. Usije ukawa hivyo unakata tamaa. Usikate tamaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukaja bwana imamu, bwana wewe mali yangu yote chukua, tuelewana, utaki hata kuangalia watoto, ama unaambia mimi nasafiri kabisa mimi, wewe kuja uchukueni vitu zangu zote. Sasa hiyo itakuwa kisha kahola. Kwa hivyo tuwe na subra. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupangia maisha yetu yote, najua atakuja nini, lakini anakuonesha hii ni njia ya kushukuru na hii ni njia ya kukufuru, anakuonesha sababu uziende. Vile vile hadaf, kama vile vile biashara, kuna objective ndio ufikie nini, zile goli, ufikie yale malengo ya kufikia goli, ndio maisha haya. Kwa hivyo tukomea hapo kwa leo inshallah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki haki tuweze kuifata, na tuepushe na batil batil tuweze kuepukana naye. Ndio tumeweka hii darsa, maanake unaona pale mwisho imekuja fungana na Lailatul. Kwa hivyo ukisikia utafuta Lailatul Qadr basi fanya bidii. Man kama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira ma taqaddama min dhanbik. Wallahu a'lam.